Haimosikatata makosibaka. Haimosikatata bakatonina. Unaona hii roho? I see a Masonic spirit here. Can you come and arrest this person? Nyanyua huyu mtu. Mlete hapa katikati. Aha. Mnafanya nini hapo?
Sijui amefikaje hapa.
Eh?
Sijui amefikaje hapa.
Hujui amefikaje hapa?
Ai, si, ametoka Songea.
Si Mungu amemleta, nyie mnataka nini?
Ametoka Songea.
Ametoka Songea.
Ametoka Songea.
Ehe. Naona roho ya kifrimason ikimtafuta huyu mtu.
Ametoka Songea.
I see a Masonic spirit.
Ametoka Songea. Ilikuwa tumeue.
Nasema hivi, mimi nina nguvu kuliko ninyi mlio kuzimu.
Leo kuzimu tuna sherehe.
Mna sherehe.
Tunafanya jubilei ya kutimiza miaka 25 Peramiho. Huyu kijana ndio ilibidi tumkabidhi leo kuzimu, ametoroka. Amefikaje hapa? Watumishi wengi wamemwombea, lakini sisi haikuwezekana. Lakini juzi wakati unafanya hiyo huduma yako ya kutoa hizo roho za kigelasi sijui nini, akaguswa akasema lazima niende. Ameacha kila kitu amekuja. Anaamini hapa uponyaji, lakini sisi hatukubali.
Sasa utakubali leo, weka alama ya msalaba hapo kichwani. In Jesus name. Unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Albanus Mapunda, tokea Songea Peramiho.
Unatokea wapi? Umetufuatilia kwa muda gani?
Saizi kuna miezi mitatu toka nianze kufuatilia. Kila nikiingia kwenye maombi ambayo nafanya nafuatisha, nakuta napigwa sana, naumia sana mpaka nadondoka chini mwenyewe.
Kila ukifuatilia huko maombi tunaoongoza hapa, unajikuta unaanguka huko.
Ndio. Ndio, nilienda kwa waganga wengi sana, na kila nikienda kwa mganga wenzangu wanafanikiwa, mimi sifanikiwi. Na mwishoni nikaenda kwa mganga ambaye alisema inabidi niingie Freemason ndio nifanikiwe.
Umesikia nikisema hapa, naona roho ya kifrimason ya huyu ndugu.
Basi nijiunge na Freemason na yeye ndo anaweza kuniunganisha.
Akakwambia inabidi
Kwa hiyo tulienda watu wanne, walivyoniambia vile mimi nikasema mimi sikujia hiki kitu. Baadaye ndo akaanza kutuelekeza masharti. Akasema sharti ya kwanza, tutakupatia mwanamke wa kuzimu, utaishi naye kama mke wako. Baada ya hapo utatoa kafara. Kafara hiyo ndio inabadilisha yule binadamu anaenda kule, yule wa kuzimu anakuja kwako. Kila mwezi utapata milioni 100. Mimi niliogopa, nikasema kimoyomoyo, nikamwambia Mungu sikujia hili, naomba unisamehe. Wakatupa dawa, tukarudi. Mimi nilipewa kichupa, lakini nilikosa amani sana. Nilipofika nyumbani ilibidi mke nimwambie na masharti aliyotuambia mke wako lazima ajue, kwa sababu yule jini atakapokuwa amefika utatenga chumba cha peke yake, ndipo zitakapokaa na kaa hela na yeye atakuwa analala humo. Baada ya pale nilipofika nyumbani nikamweleza mke, kwa sababu lazima umwambie.
Umshirikishe, sisi ni mitambo. Sawa.
Basi nilipomwambia mke alikataa, na mimi nilikuwa sina amani, nilikuwa namwambia huko nalia, nikamwambia huko nilikoenda siku. Basi
Kwani wewe ulikuwa unafanya biashara gani au unafanya nini mpaka unasumbuka namna hiyo?
mimi nafanya biashara ya duka pia na bucha. Kwa hiyo baada ya kumweleza mke wangu, mke wangu alikataa, alilia sana.
Akakataa, sasa msijiunge huko.
Baadaye nikaanza kumtafuta yule mtu ambaye alinipa ile dawa, kwa sababu Msumbiji na Tanzania network zinatofautiana.
Kwa hiyo mlienda Msumbiji. Uchawi huo mliufuata Msumbiji huko.
Amina. Basi baada ya kufika kumtafuta yule mtu kwa mwezi mmoja sikumpata, nikawa natuma message zikae hewani ili akipokea nione.
Sawa.
Bahati nzuri baada ya mwezi wa pili nikaona message imeingia, nikapiga, akapokea mke wake, akasema yuko Songea, ametoka Msumbiji afika kuhudumia watu Songea.
Sawa.
Mimi nikatoka, nikawa na 300,000, nikampata. Nilikuwa na 300,000 tu ya mwisho. Baba, yani maisha yangu ilivyokuwepo, kwa nini nahangaika hivi? Nikifika tu kwenye kiwango pengine nimetafuta nifika milioni 1, lazima nishuke chini. Yani milioni 1 lazima nirudi, hata ila kununua dagaa nakosa.
Ukifika tu dunia ilipofika, si bidii peke yake zitakusaidia upige hatua. Ni bidii jumlisha nguvu fulani.
Ndio, nilisema kuwa maki asema ukikiuka masharti utakufa. Mimi nikasema
Ukikiuka masharti baada ya kwenda kuwaona sasa.
yani ukishindwa ile kazi aliyokupa utakufa. Maana inabidi umtoe mtu.
Kwani wao walikupa kazi gani?
Yani kabla hujakabidhi mtu wao yule mwanamke, inabidi wewe utoe mtu.
Mtoe mtu. Wewe wakakwambia umtoe nani?
Anasema uandike mtu unayemtaka. Mimi nilimwandika babangu mdogo kwa sababu yeye kwetu ndo ambaye anasifika kwa uchawi.
Kwa hiyo ukamwandika yeye kwa sababu unaona huyu ndo mchawi. Wakamtaka sasa. Walimkataa maana yake wanataka kitakacho kuuma.
Amina. Kwa hiyo walituambia unaweza kufanya hivyo au ukachukua dawa ukaenda kumwaga njia panda, madereva bodaboda hapo mtu yoyote anaweza kumbeba.
Lakini itakuwa kazi yako ya kila siku. Yaani kila wakati.
Yaani inakuwa ni kila siku unamwaga, bodaboda akifa, wewe unaendelea kuongezeka pesa.
Kila wakati wewe unaenda kukinga.
Afadhali haya masomo nimefundisha sana. Wangapi wanakumbuka? Nimefundisha masomo haya kuliko unaofikiri, hasa uhalisia wa ulimwengu wa roho.
Baada ya pale nilipofika nikamwambia mimi siwezi hii kazi, nataka nirudishe dawa zako. Akasema, akawa anacheka sana, akaniambia una bahati sana. Kwanza ulipokanyaga tu pale kazi zangu zote ziliharibika. Nikamwambia kwa nini? Anasema usiwaambie wenzako kuwa wewe ndio umeharibu kazi zangu au wenzako wameshinda kupata utajiri kwa ajili yako. Akasema chukua hela, kanunue vitu vidogo vidogo, pipi, juisi, wagawie watoto walikopo nje.
Ni wiki iliyopita tu nilisimama hapa kwenye madhabahu nikasema wengine wanachukua sadaka wanapeleka kwenye vituo vya watoto yatima ambao wametumwa kutoka kuzimu, si Mungu. Huyu mtoto akija akachukua hivi vitu, maana yake tumefanya substitution. Tatizo alilokuwa nalo yeye limehamia kwa watoto. Kisasi alichokuwa anapigwa yeye kinahamia kwa watoto. Ndipo utagundua ni muhimu kiasi gani kuombea watoto. Kijana huyu amekuja kumtafuta Mungu, na ndio maana Mungu yuko tayari kumsaidia. Ukaenda ukafanya hivyo.
Nikafanya hivyo, nikaondoka. Lakini walikuwepo hapo hapo, alikuwa anamhudumia dada moja ambaye ni conductor, kwa hiyo nilimkuta hapo kwenye hiyo nyumba.
Uliwakuta watoto wapi? Na yeye ni maarufu huyo.
Huyu dada ni konda ila maarufu, amejenga mpaka kwao nini. Nategemea uponyaji uko hapa.
Hebu mshangilie Yesu kama. Rafiki aliyekuleta hapa ni Yesu, na anayefanya kazi hapa ni Yesu.
Amina. Amina.
Tafadhali muamini huyu Yesu.
Amina. Amina.
Nitakuongoza sala ya toba baadaye, lakini baadaye Mungu atakufungua kwa kiwango cha ajabu.
Amina. Amina.
Alafu utakuja hapa na ushuhuda na mafrimasoni watajua katika jina la Yesu.